Rambirambi tu. Na wanafunzi wa shule ya chekechea ya Mwiruti eneo la Sweet Waters kaunti ya Laikipia wanaiomba serikali kuingilia kati kufuatia hali mbaya ya vyoo shuleni humo. Shule hiyo yenye zaidi ya wanafunzi 20 inalazimika kutumia choo kimoja chakavu kinachoyumba na kuegemea upande mmoja. Hali hiyo huwafanya wanafunzi wengi kusaidiana kushikilia mlango usiporomoke wanapojisaidia. Eric Karithi ni mwanahabari wetu kutoka maeneo hayo na ana taarifa hii.
Ni siku ya kawaida katika shule ya chekechea ya Mwiruti. Kengele ya mapumziko inapolia, watoto hukimbia nje kwa furaha. Lakini wanapofika kujisaidia, wanakutana na choo kimoja chakavu kilicho hatarini kuporomoka. Foleni huwa ndefu. Wasichana hushikilia mlango usiofungika kuwasaidia wenzao, huku wavulana wengine wakikimbilia vichakani kwa kukosa subira. Hali hii inawaweka watoto hatarini kila siku.
Hii shule hata kama ni ya serikali haina maji, hatuna tap, hatuna tank, hatuna anything. So tuko tu hali hiyo duni.
Choo ni moja, mwalimu anaenda hapo, vijana wanaenda hapo, wasichana wote wanaenda hapo, na wote wanashikiliana mlango wakati wa kujisaidia.
Shule hiyo iliyoanzishwa zaidi ya miaka 40 iliyopita sasa inakabiliwa na changamoto nyingi za miundombinu. Majengo yamechakaa, hakuna maji ya kutosha na wanafunzi wanasomea darasa moja pekee kutokana na uhaba wa vyumba vya masomo.
Hii shule hapo nyuma watoto walikuwa wanakunywa uji saa 4, na lakini mahali walikuwa wanapikiwa ni pale ile jengo iliporomoka.
Magonjwa yapo kama kipindupindu. Darasa watoto wako darasa tatu wanasomea hapo nursery, playgroup na PP1.
Wazazi wanasema wamejaribu mara kadhaa kuwasiliana na serikali ya kaunti ya Laikipia kutafuta msaada bila mafanikio. Wana hofu kubwa mvua inapokaribia, wakihofia choo hicho kinaweza kuporomoka na kuhatarisha maisha ya watoto.
We want to give them an ultimatum of 3 weeks. Construction ikuwa imeanza hapa bure bure, si hivyo I swear, na ninawaambia kwamba we shall come to those offices kuitisha pesa yetu.
Sasa wazazi, walimu na wanafunzi wanatoa wito wa dharura kwa serikali na wadau wa elimu kuingilia kati haraka, wakisema usalama wa watoto hauwezi kusubiri tena. Eric Karithi, TV47.